Habari kubwa katika kurasa za magazeti leo. Meza Kurasa.
Bwana Mwariri, karibu sana bana.
Bana, asante sana. Sasa mimi ni nani nisiheshimu mkwara wa Bizo?
Ah bana, muda umekimbia leo.
Mimi ni nani? Alafu leo nimekusikia unaongea na simu dakika ngapi, alafu mtu sikia bwana. Unajua kila Mtanzania ni wakili.
Na tayari ushaanza hizo story, ushaanza kula huo muda.
Kuna namna tu. Kuna namna tu.
Muda wa mkwara tayari umeshaanza kuukula ndugu yangu.
Tulikuwa tunazungumzia mambo ya kisheria.
Mwana. Nilikusikia.
Na ukizingatia
Nikasema kumbe mtu na wakili wa kujitegemea na tunahangaika tu. Sikia, unajua kisheria kwanza, yani sheria ya uhuru wa mtu nikasema leo hatari leo.
sasa, ukiachana na bwana John Kabudi, huyu ni personal assistance oh?
Ndio. Ya kabisa. Yaani anafaa kabisa kuwa, na nadhani unajua kila familia inakuwaga na wakili fulani ambaye kimsingi hakwenda shule ya sheria lakini sheria anazijua.
Ana deserve kabisa kuwa personal assistance. Okay. Na umdanganyi kitu.
Sasa kwetu huyo ni mimi.
Kabisa kabisa. Yaani kwa maelezo kama mimi nilikuwa nafanya interview kwa chini chini kwa mbali, yule jamaa mwenyewe kaanza, unajua nisikilize. Ushakuwa mtu anakupigia kwa mikwala alafu anasema unajua nafikiri hatukuelewana tu. Baada ya maelezo mazuri ya wakili mbobezi wa kujitegemea.
Kwa hiyo wakili wetu wa PowerFresh mitano tena.
Mitano tena kabisa, anafaa kabisa. Yaani huyo amfungwi.
Thank you.
Bana Mwariri, karibu sana.
Amfungwi. Bana, asante sana. Twende moja kwa moja kwenye story ya sita, kwenye story sita za siku ya sita ya juma.
Ah, sawa. Story ya sita leo.
Meza Kurasa.
Story ya sita, mabibi na mabwana, inatokea Dodoma pamoja na Dar es Salaam. Inasema mapya ya Chongolo. Mapya ya Chongolo.
Bana, nimeona hiyo.
Ndiyo, gazeti la Mwananchi na magazeti karibia yote yameandika kuhusiana na habari hii ya Chongolo, lakini gazeti la Mwananchi linasema Rais Samia aridhia barua yake ya kuachia ngazi, huku ikielezwa ameagiza mamlaka kuchunguza tuhuma na kuwasilisha ripoti, lakini Anna Mringi abeba mikoba, NEC ateua wagombea mikoa pamoja na wilaya. Sasa hapa kuna habari inayoonyesha 943 ni idadi ya siku alizokaa ama ambazo amekaa madarakani aliyekuwa katibu mkuu wa CCM Daniel Chongolo kabla ya juzi kuandika barua ya kuomba kuachia wadhifa huo kwa mwenyekiti wake Rais Samia. Lakini Arusha kule wajua kuna uchaguzi pia unafanyika.
Okay.
Ni kwamba pamoja na wengi waliokuwa wamegombea, lakini wanne wamepitishwa ambao ni Dr. Daniel Parianjo, unamkumbuka huyu, lakini Loy Thomas Sabaya pamoja na Solomon Kivuyo na Edina Kivuyo.
Sabaya.
Sabaya nafikiri labda na ndugu na yule Sabaya ama pengine majina ya kule, unajua kule ukanda ule ule Sabaya ni wengi.
Yeah. Simona hata kivuyo kivuyo hapo zime yeah.
Kivuyo Kivuyo hizo unaweza kadhani ndugu, kumbe ni majina tu kwa sababu ya ukanda huo. Lakini wagombea wenyekiti Mbeya ni Felix Lianiva, Patrick Mwakunenge pamoja na Fatuma Kasanga.
Kabisa.
Lakini Mwanza ni Michael Masanja, Dr. Angelina Samike, Elizabeth Nyingi pamoja na David Mulongo na Saharia Salinja. Sikia.
Yeah.
Lakini hapa pia kuna habari picha ikiwa inamuonesha sasa mstaafu huyu Dr. Chongolo akiwa ana sign, na picha hii ikiwa inamuonesha amehuzunika kweli kweli. Lakini hapa kuna nukuu, kinukuu chanzo cha habari, na inasema mwenyekiti ametutangazia juu ya katibu mkuu kuandika barua ya kujiuzulu na Anna Mringi Macha atakaimu nafasi yake. Nafikiri ni kijayo mwezi ujao au mapema mwakani tunaweza tukampata katibu mkuu mpya.
Ah, kumbe kuna process kidogo.
Nafikiri kuna process, na sasa huyu Anna Mringi Macha akiupiga mwingi sasa mwanamama wa kwanza kuwa katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi.
Ah. Anaweza kubaki, yeah. Yeah, kabisa. Yeah. Na fursa hiyo inabidi aitumie vizuri.
Fursa hiyo kwa hiyo inabidi sasa na yeye pengine na yeye aanze kuingia na baiskeli, punda.
Yeah. Yeah, muhimu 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 sana.
Kwani ukiwa
Of course anaweza asiingie na baiskeli, punda, anaweza akatafuta namna yake, lakini iwe ni
Ubunifu wake. Iwe ni namna ambayo kidogo inakitafakarisha chama kwamba tumepata mtu sahihi.
namna fulani hivi. Yeah, tumepata katibu ya kabisa.
Hiyo bana ni story ya sita, na tusiongee sana kwenye mambo ya kisiasa.
Sawa, story ya saba bana.
Story ya saba tena.
Ah, story ya tano.
Wakili, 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 wakili. Story ya tano, mabibi na mabwana, inatokea kwenye gazeti la Nipashe ukurasa wake wa 4, na ni habari ambayo inasema polisi watiwa mbaroni madai kuua kwa risasi. Polisi watiwa mbaroni madai kuua kwa risasi. Habari hii imeandikwa na magazeti mengi, lakini nisome kwa undani kidogo kutokea gazeti la Nipashe ambapo inasema jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam linawashikilia askari polisi wawili kwa tuhuma za kumpiga risasi raia na kusababisha kifo katika eneo la Namanga, wilaya ya Kinondoni, na askari hao wanashikiliwa.
Ilikuwaje? Yani jamaa alikuwa anatafutwa labda pengine, yani ilikuwaje kwaje story?
Walihisi ndo wamelitia mbaroni. Unajua ile mambo yani, na unajua
Ah, okay. Kwa jamaa alitaka kusepa au?
ni vile basi tu, wakati mwingine unajua jeshi letu sijui ni vipi. Yani unajua kuna namna huwa wana nani tu wakiona labda ni jamaa, wakati mwingine wanafananisha tu. Kwa hiyo sasa hii
Unajua hiyo video mi jana nimeiona, walifyatua pia na risasi kwenye hilo eneo la starehe.
ndio eneo.
Nikaa najiuliza. Of course sikuwa na majibu kamili. Nikasema labda wamekwenda kutafuta wale watu ambao walikuwa wanafanya zile biashara haramu.
Haram ndio. Hata kama lakini unajua sheria ni msumeno.
Lakini
Sheria imeweka mazingira ya utumie silaha wakati upi.
thank you.
Kwa mfano kama labda pengine ni mtuhumiwa anajaribu kukimbia, si utapiga mguu, si ndio?
Yeah. Yeah.
Utalenga mguu, silenge juu, wanaelekezwa kabisa.
Ya, kuna maeneo ambayo wameshaelekezwa kabisa.
Lakini pia hata kama anajaribu kukimbia hana silaha yoyote na nini, nyie mmetrainiwa.
Mna techniques.
Yeah, of course.
Na hii ya kuuaua kisa anajaribu kukimbia, tusihalalishe tu kwamba unajua lilikuwa linajaribu kukimbia. Hivyo vitambi hivyo, askari wengi wana vitambi, hata mazoezi hawafanyi.
Yeah.
Kwa hiyo mtuhumiwa tu akijaribu kukimbia, asema, sasa hii itaniharibia hii. Pa! Askari lazima uwe na mbio.
Yeah.
Hii lazima tuliongee kwa sababu ni jeshi letu.
Yeah, of course.
Yaani unajua unakuta askari mwenyewe kitambi cha bia. Sasa jamaa, na wakati mwingine nguvu inayotumika wakati wa ukamataji ni kubwa kuliko ile kuliko uhalisia.
Yeah. Yeah.
Mtu hana silaha, hana sijui nini, hana hata panga. Alafu pa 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 pa.
Kabisa. Sawa.
Sasa inasababisha taharuki.
Sawa.
Tuanze kwenye story
Meza Kurasa.
Story namba 4.
ya nne. Story ya nne, mabibi na mabwana, inatokea kwenye gazeti la The Citizen. Inasema kati ya watu 800,000 waliopimwa, 30,000 wana kansa. Citizen ukurasa wa 3.
I say.
Kati ya watu 800,000 waliopimwa, 30,000 wana kansa.
Kansa mbalimbali.
Kansa mbalimbali hizo. Kwa hivyo unaweza ukaona kwamba hali kidogo si nzuri, kwa sababu watu 800,000 alafu 30,000, maana yake kamata watu 800,000 30,000 wote ni wengi kwa kweli.
Lifestyle, lifestyle, lifestyle. Wengi sana, wengi sana.
Kwa hivyo jamani, kidogo tu check lifestyle, mazoezi kama tulivyokuwa tunasema, lakini vyakula tunavyokula.
Kabisa, Vyakula tunavyokula.
Story nambari 3.
Story namba 3.
Meza Kurasa.
Story nambari 3 imeandikwa karibia na magazeti yote, ilitokea jana asubuhi. Inasema janga la ajali, basi la ardhi la gongana na treni la ua 13 Manyoni, bibi harusi na mama yake wafa ajalini siku chache kabla ya harusi.
I say.
Habari hii imeandikwa karibia na magazeti mengi, lakini nimependa jinsi walivyoiandika gazeti la Nipashe. Inasema bibi harusi na mama yake wafa ajalini siku 4 kabla ya sherehe, treni ya basi pamoja na treni na basi zikiwa 13 na kujeruhi 32.
I say. I say. Kwa hiyo harusi ilikuwa ni weekend ya wiki hii.
Manake weekend hii
Kumbe zile picha ambazo zinasambaa mtandaoni wale walikuwepo mule kwenye ile
ni kweli.
I say.
ajali.
Kabisa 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 kabisa.
I say.
Oh my God.
Kwa hivyo unaweza ukaona jinsi gani na kipindi hiki cha mwaka unajua na hizi mvua na nini.
Yeah. Na naona leo kwenye The Booster nazungumzia sana mambo ya ajali na kusafiri mwishoni mwa mwaka.
Yes kabisa kabisa. Yeah, kabisa. Na tumemwalika RTO mkoa wa Shinyanga.
Sawa.
Kwa hivyo mtu asiache kusikiliza. Story nambari 2.
Story namba 2.
Meza Kurasa.
Story nambari 2 inatokea kwenye gazeti la Habari Leo. Inasema Malasusa abana wachungaji kuombaomba sadaka.
Ai bana.
Mchungaji unakuta kuanzia Jumatatu mpaka Jumamosi anachora mchoro.
Sadaka.
Yule jamaa anayekuja na gari ya Vitz, huyo tukimkadiria 30,000 atoe, anaandika kabisa.
Yeah.
Kwa hiyo unakuta yani mchungaji hata hana mradi mwingine, ana nini?
Na unakuta ibada moja ina sadaka kama 3 hivi.
Yeah. Kama 5. Kabisa.
Yaani mna saa ikifika time fulani sadaka.
Sasa mchungaji ni marufuku kuombaomba sadaka kwa mujibu wa Askofu Malasusa, na atatusaidia.
Zinabadilishwa majina tu.
Yaani huyu kondoo wakati mwingine anakamuliwa mpaka kondoo unashindwa kumuelewa.
Sana sana.
Hivi ni shetani ndo anamtesa au ni huku upande wa pili ndo panamtesa?
Yeah, kabisa.
Kwa hivyo Malasusa amekemea wachungaji kuombaomba sadaka.
Sadaka.
Tuone kwenye story ya kwanza hii leo.
Story namba 1.
Meza Kurasa.
Story ya kwanza inatokea kwenye gazeti la Uhuru, gazeti kongwe la Chama cha Mapinduzi, na imeandikwa kutokea Zanzibar. Inasema Zanzibar Serikali yake ya Mapinduzi kupunguza migogoro ya ndoa. Serikali ya Mapinduzi Zanzibar imejipanga kupunguza migogoro ya ndoa, na habari hii inasema Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kupitia ofisi ya Mufti Mkuu wa Zanzibar itaendelea kutoa mafunzo kwa wanandoa kuepuka migogoro ya ndoa na talaka.
Safi.
Bana, ni hayo tu.
Bado nakushukuru sana mhariri.